Ndugu zangu, wakati natembelea mabanda pale, nimekwenda kukuta ubunifu mpya wa mfumo wa taarifa za kijiografia ambazo nimeelekeza uongozi wa chuo kuwachukua wale vijana ambao wamebuni mfumo wa kupata taarifa za kijiografia ambazo zitasaidia sana hasa sekta ya uthamini ambayo inahitaji kupata taarifa za uhakika kutoka kwenye eneo husika. Na nikupongeza sana mkuu wa chuo kwa kutafiti njia hii, na ni maelekezo yangu kwamba sasa timu ya wataalamu hawa tunahitaji ije wizarani ikae na wataalamu wa TEHAMA, tuoanishe na mfumo tunaoendelea nao ili tuimarishe utoaji wa huduma ya kwa wananchi wetu. Bila kabla ya kuja katika hadhara hii nimepita kwenye maonesho hayo na kuonyesha jinsi ambavyo mlivyo mahiri, na niwapongeze sana kwa sababu mmeendelea na maboresho mbalimbali ambayo chuo kwa muda mrefu imekuwa ndio hitajio la wanachuo wenyewe. Kwa mfano, leo hii nimepita kwenye jengo ambalo lilikuwa kichefuchefu kwa mkoa wa Tabora. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze sana jengo la maktaba ya shule sasa linaelekea kumalizika, na kwa mujibu wa maelezo nimeambiwa tarehe 30 mwezi huu wanalikabidhi ili wanafunzi waanze kulitumia.
Tunaiomba serikali kupitia wizara yako kuongeza tengeo la bajeti kwa chuo ili utekelezaji wa mpango kabambe wa chuo wa miaka 15 23 mpaka 2038 uweze kufanyika kwa ufanisi, kwa kuwa changamoto zinazokikabili chuo zimeelezwa na kuwekewa mikakati ya kukabiliana nazo katika mpango huu. Mahafali haya ya leo utatunuku jumla ya astashahada 754 na stashahada 498 ambayo inafanya jumla ya wahitimu kuwa 1097.
Kwa wahitimu mnaohitimu leo, nipende kutoa rai kujiepusha na vitendo vya kuomba au kupokea rushwa popote mtakapokwenda kutekeleza majukumu yenu. Ni rai yetu kuwa mkawe mabalozi wazuri wa Chuo cha Ardhi Tabora kwa kuwa waadilifu na wenye nidhamu katika kutekeleza majukumu yenu. Kwa kufanya hivyo, mtakitangaza chuo.
Kwa jina naitwa Lucas Ezekiel Murumbe, ni muhitimu wa Chuo cha Ardhi Tabora siku ya leo. Ninapenda kuchukua nafasi hii ya dhati kwa kutoa shukrani zangu za kipekee kwa Tanzania, Rais wa Tanzania pamoja na Waziri wa Ardhi. Nimepewa nafasi hii kuelezea kwa ufupi hali halisi ya maisha ya mtaani nikihusianisha na maisha ya chuoni. Of course, maisha ya mtaani ni maisha yenye changamoto ambayo kwa asilimia kubwa jamii yetu imepungukiwa elimu ya kutosha kuhusu masuala zima ya ardhi. Ndio maana migogoro imeongezeka. Na hichi ndio kitu pekee ambacho kilinifanya na kunishawishi hasa kuja kusomea hapa Chuo cha Ardhi Tabora.
Kwa majina naitwa Nancy Albert Karugendo, ni muhitimu katika Chuo cha Ardhi Tabora, diploma mwaka wa 3. Namshukuru Mungu alikuwa na mimi tangu nilipoanza mwaka 2021 mpaka leo mwaka 2024. Tunamshukuru sana. Kiukweli maisha chuoni yalikuwa ni mazuri, kuna changamoto, masomo ni magumu, lakini Mungu alitupigania. Changamoto tunazokumbana nazo mtaani ni pagumu, fursa hakuna. Tulikuwa tunaomba kwenye swala la ajira mtufikirie.